Mashabiki wa Yanga wanasema matokeo haya ya leo ndiyo salamu ya kuelekea mchezo ujao wa tarehe 19 ambao watacheza Simba na Yanga tarehe 19, mchezo wa dabi.
Nafikiri watu wanashindwa kuuelewa. Ligi ya wanawake acha iwe ligi ya wanawake. Ligi ya kiume acha iwe ligi ya kiume. Nafikiri ni kawaida ya sisi mashabiki kuzungumza hivyo, ni kitu cha kawaida sana. Sasa unatuma salamu, unataka kuaminisha watu kwamba tarehe 19 watacheza Yanga Princess. Au kama wao ndio Princess sawa. Si ndio? Kama wao ndio Princess sawa, lakini acha ligi ya wanawake. Ligi yetu bado ni changa, inahitaji sana watu. Tena inahitaji watu aina yetu, kwa sababu mwisho wa siku timu zinacheza. Bro, ukija kuangalia mpira wa wanawake kama hachezi Simba au Yanga utachoka. Yaani utakutana na mashabiki wawili. Umeelewa vizuri? Lakini leo I feel happy, nimejisikia furaha. Yaani no matter what kwamba mechi ilikuwa bure, lakini watu wamejitokeza. Lakini swala la kusema tarehe 9, tarehe 9 iache kama ilivyo. Ipo kwenye usiwashtue mapema, ipo kwenye mabano hiyo.
Usiwashtue.
Eh?
Usiwashtue.
Naona unaongelea vitu ambavyo unawapa watu mishtuko.
Yaani kama unamaanisha nini?
Wewe tarehe 19 iache. Leo tarehe 1. Tarehe 2, tarehe 2.
Tarehe 2 leo.
Leo tarehe 2.
Bado siku 6, bado siku 16.
Bado siku 16. Tuanze kutafutana kwenye tarehe 15, 10 na ngapi hivi. Mapema sana kaka. Wewe unataka tuharibu mipango, sisi tuna mipango yetu.
Kuelekea tarehe 19.
Eh. Acheni kelele basi.
Yanga wanaonyesha uwezo, pengine unafikiri anaweza akachukua ule utawala wenu wa kufanya vizuri katika upande wa ligi ya
Kwa nini?
Kwa namna ambavyo Yanga wameonyesha uwezo kwenye mechi ya leo, kwamba unafikiri ndio wanakwenda kuchukua sasa utawala wa Simba Queen ambao wameujenga kwa miaka michache nyuma?
Sio miaka michache kaka. Over the roll Simba Queen the giant.
Kwa misimu yote.
Exactly. Sikiliza nikwambie. Yanga imesajili vizuri sana. Wachezaji waliosajiliwa wamecheza vizuri mno leo. Wameonyesha kwa nini wamesajiliwa. Kuna sometime kuna namna una feel kuja kuangalia mpira. Yaani sio unaenda uwanjani unasema leo Yanga anafungwa. Sijui unanielewa. Leo umekuja uwanjani umeona mpira umechezwa, sijui unanielewa vizuri. Namna ambavyo watu wame afford mpira, namna ambavyo upinzani ulikuwa mkubwa. Hii ndio maana halisi ya dabi ya Kariakoo. So Yanga misimu yote wamekuwa ni mateja dhidi ya Simba. Yaani lazima ukubaliane na hilo. No doubt my brother. Ukitaka lete record zipo zinajieleza. Umenielewa? So wamefanya usajili na sisi tumeona kwamba yes, wamesajili. Lakini pia kitu ambacho kimeikosti Simba leo, sijui kwa nini. Nafikiri ni delay ya viongozi. Ili lazima tuweke wazi. Haiwezekani mechi itakuwa ichezwe tarehe 4. Imeahirishwa kwa sababu wachezaji wa kimataifa hawana vibali. Leo hii wachezaji wamezuiliwa kucheza kwa sababu hawana kibali. Ili swala unaenda kumlaumu nani? TFF. Tutarudi kwako kiongozi. Kwa nini vibali vya wachezaji vimechelewa? Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo makosa kama haya madogo madogo ambayo wanaweza kuyaclear kwa muda mrefu, kwa mapema, wanaweza kafanya na mambo yakaenda vizuri. So tutegemee ligi ya upinzani msimu huu, tutegemee ligi ngumu, tutegemee ligi ambayo at least itakuwa na ushawishi, watu watakuja uwanjani kama ambavyo wamekuja. Na uzuri ni kwamba sasa hivi timu za wanawake nyingi zitatumia uwanja wa KMC katikati ya jiji. Mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu kutoka Chamazi, kutoka mimi nakaa Magomeni. Nikitoka Magomeni nikienda kwenda kuangalia mpira Chamazi, kaka kama naenda mkoani. Yaani Chamazi ni mkoa wa Pwani, hauwezi ukafanya hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi acha tuone, nafikiri tutaendelea kupata mashabiki. Kwanza tupiganie mpira wa wanawake. Yaani kubali ukatae, tunastahili kupigania huu mpira. Timu ya wanawake ya Taifa Star, ya Twiga Stars ndio timu pekee ambayo ili kwenda kushiriki kombe la dunia. Sio, unanielewa? So wanahitaji pia support zetu kwa namna moja ama nyingine. Tumemaliza.
Sawa, tunamalizia kwa kesho kutwa siku ya Ijumaa mtakuwepo hapa tena kuna uwanja huu ambao ndio uwanja wenu kwa sasa. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Marathon inaendelea. Mtakuwa dhidi ya Coastal Union. Unauzungumzaje mchezo?
Nafikiri acha tu nikiri, safari hii ligi ni ngumu mno. Lazima ukubali. Ukitoa ushabiki maandazi na kupiga piga makelele, timu zimesajili sana bro. Yaani usije ukatoka nyumbani ukasema naenda kucheza na Coastal Union nitamfunga goli 7 au nitamfunga goli 5 au nitamfunga goli 2. No, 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 no. Tunaona namna ambavyo timu zinapambana. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, lakini sisi wenyewe tumejipanga kwa ajili ya kuchukua alama 3, ikizingatia tuko kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Oya, pikipiki hapo.